الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana tena leo katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi kwa anwani tunaweza kusema matendo huzingatiwa mwisho wake, matendo ya mtu huzingatiwa mwisho wake. Kwa hiyo tusikilizane vizuri katika darasa letu la leo la hadithi, hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud amesema, ametuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama, naye ni mkweli wa wakweli, hakika mmoja wenu linakusanya umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 likiwa ni tone, kwa maana likiwa ni tone la manii, kisha likawa pande la damu mfano wake, kisha likawa pande la nyama mfano wake, kisha akatuma malaika akapuliza humo roho, kwa maana hutuma malaika kwenda kumpulizia roho, na akaamrishwa kuandika mambo manne. Malaika huamrishwa kuandika mambo manne: kuandika riziki yake na matendo yake na ajali yake, na ima yeye ni mwovu au ni mbaya, ima yeye ni mwema au yeye ni mwovu. Na kwa hapa kwa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hakika mmoja wenu anaweza kufanya matendo ya watu wa peponi mpaka ikawa kati yake na pepo ni dhiraa moja, yakamtangulia yeye maandishi, akafanya matendo ya watu wa motoni na akaingia motoni. Na hakika mmoja wenu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikawa kati yake na moto ni dhiraa moja, yakamtangulia yeye maandishi, akafanya matendo ya watu wa peponi na akaingia peponi. Kuonyesha kwamba matendo huangaliwa mwisho wake, mwanadamu kaishia vipi. Inawezekana mtu akawa ni mbaya mno, lakini mwisho wa uhai yake akajikurubisha kwa Allah, akawa afanya mambo ya kheri, atekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wake akaishia peponi. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, na kuna hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Sahal, na yani picha ya hadithi iliyotangulia tutaipata katika hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad As-Sa'idi, Allah muiradhi, katika sahihi mbili amesema, hakika mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi katika yale yanayodhihiri kwa watu, na hali ya kuwa yeye ni katika watu wa motoni. Yaani mtu Afanya matendo aonekanika kwa watu, huyu bwana hana malipo isipokuwa ni pepo. Katika muonekaniko wa watu akaonekanika kwamba yeye ni katika watu wa peponi, kumbe anaenda kuishia motoni. Na hakika mtu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni katika yale yanayodhihiri kwa watu, na hali ya kuwa yeye ni mtu wa peponi, yaani akaonekanika yeye ni mtu muovu, amekosea, ana madhambi mengi, bwana huyu akifa ti motoni. Kumbe yale yanayodhihiri kwa watu ni kinyume na anayoyafanya mengine kwa siri. Mwisho wake akaingia wapi? Akaingia peponi. Daraja ya hadithi hii, ndugu zangu katika imani, daraja ya hadithi hii, hii ni hadithi kubwa, imekusanya hali atakazopitia mwanadamu tangu mwanzo wa kuumbwa kwake na kuja kwake huku duniani mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa maana hadithi hii ni tukufu mno, hadithi hii ni kubwa mno, imekusanya hali atakazopitia mwanadamu tangu mwanzo wa kuumbwa kwake na kuja kwake huku duniani mpaka mwisho wa uhai wake na mwisho wa hali ya makazi yake, imma kukaa milele peponi au motoni milele, kutokana na yale aliyokuwa akiyafanya duniani, kuendana na yale yaliyotangulia kuandikwa katika sehemu ya elimu ya Allah, kwa maana na kadari yake na hukumu yake. Kwa maana kama alishakadiriwa mtu huyo ni wa motoni, atakwenda motoni, na kama alikadiriwa kwenda peponi ataingia peponi. Amesema Ibn al-Hajari al-Hatimi, amesema Ibn Hajar al-Hatimi, hadithi hii imefungamana na mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu na mwisho wake, na hukumu za kadari za Allah mwanzo na mwisho, yaani makadirio ya mwanadamu tangu kuumbwa kwake na mwisho wa marejeo yake. Haya ndiyo maelezo ya Sahal katika hadithi aliyoipokea. Na vile vile katika hadithi hii tukufu tunaweza tukasema vile vile imekusanya mambo mawili, kila mojawapo lina umuhimu wake katika malengo yake au katika mlango wake. La kwanza, maelezo ya namna ya kuumbwa mwanadamu na mizunguko aliyoipitia. La pili, mazungumzo kuhusu qadari ambayo ni nguzo ya sita katika nguzo za imani, na hapa ndipo walipopatazamia wanachuoni wa hadithi. Ameizingatia Imamu Ahmad moja katika riwaya zake kuwa ni moja kati ya hadithi tatu ambazo misingi ya hukumu inarudi kwake, na amesema Ishaq ibn Ruhawai hadithi nne katika misingi ya dini na hali, na hii ni katika hadithi ambazo ameitaja. Maelezo ya hadithi. Mstari wa kwanza katika hadithi, neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakika mmoja wenu linakusanya umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40, likiwa ni tone, kwa maana likiwa ni tone la manii, kisha likawa pande la damu mfano wake, kisha likawa pande la nyama mfano wake, kisha akatuma malaika akapuliza humo roho, na akaamrishwa kuandika mambo manne: kuandika riziki yake na matendo yake na ajali yake, na ima mtu huyo ni mwema au ni muovu. Na ni vema tukitaja maana ya maneno. Maana ya maneno yaliyokuja katika hadithi, limekuja neno nutfatan. Nutfatan asili yake ni maji yaliyo safi, na makusudio yake hapa ni manii kama tulivyoeleza hapo nyuma. Alaqatan ni kipande cha damu kigumu, ni kipande cha damu kigumu. Na mudghatan ni kipande cha nyama kiasi cha tonge ambalo halijatafunwa. Mfano wake ni katika muda nao ni siku 40. Na hadithi zilizoelezea kazi ya umbile la mwanadamu ni nyingi.
ambazo hazitoki maana yake katika maana ya hadithi hii, kama ilivyoelezea aya tukufu mazungumzo haya. Na nataja katika hayo neno lake Allah mtukufu aliposema, enyi watu, ikiwa nyinyi mna shaka ya kufufuliwa, basi kwa hakika sisi tulikuumbeni kutokana na udongo, kisha kutokana na manii, kisha kutokana na kipande cha damu iliyoganda, kisha kutokana na kipande cha nyama chenye umbo na kisichokuwa na umbo, ili tukubainishieni, kwa maana ili tukuwekeni wazi, na tunakiweka katika matumbo ya uzazi tunachokitaka mpaka muda uliowekwa. Aya hii Allah tabaraka wa taala anaelezea kuwa mwanadamu sisi tumekuumbeni kutokana na udongo, kisha kutokana na manii. Kwa maana baada ya baba yetu Adamu alayhi salam kuumbwa na udongo, Adamu akaumbiwa Hawa. Basi baada ya kuumbiwa Hawa, wengine tukawa tunaumba kutokana na manii, kisha kutokana na kipande cha damu iliyoganda, kisha kutokana na kipande cha nyama chenye umbo na kisichokuwa na umbo. Kisichokuwa na umbo saa nyingine kinaporomoka katika tumbo la mama, na kinachokuwa na umbo ndio ile mimba inayotulia tumboni mwa mama mpaka mtoto anakuja kuzaliwa. Lengo ni nini? Allah tabaraka wa taala amesema ili tukubainishieni na tunakiweka katika matumbo ya uzazi tunachokitaka mpaka muda uliowekwa. Kwa maana Allah tabaraka wa taala ndiye anayekadiria muda wa kukaa kiumbe hicho tumboni mwa mama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaafikiana na aya na inaashiria kuwa mtu anapokuwa tumboni mwa mama yake hupitia mizunguko mitatu. Wakati wa kila mmoja ni siku 40. Katika ile mizunguko, mzunguko wa kila mzunguko mmoja ni siku 40 na jumla yake ni siku 120. Kwa maana 40 mara tatu unapata siku 120. Kisha baada ya hapo malaika anampulizia roho na kuandika maneno yafuatayo, kwa maana kwamba anamkadiria ajali yake, riziki yake na mwisho wa uhai wake. Mizunguko hii mitatu anasema ni tone la manii, pande la damu na pande la nyama. Kwa maana mwanadamu lazima apitie katika mizunguko hii mitatu. Kwanza tone la manii, pili pande la damu, tatu pande la nyama. Mizunguko hii mitatu ndiyo inamtengeneza mwanadamu katika tumbo la mama kama alivyokadiria Allah tabaraka wa taala. Zimetajwa katika sehemu kadhaa ndani ya Qur'ani tukufu, lakini tunapata katika Surat Al-Mu'minun maelezo zaidi. Amesema Allah mtukufu, kwa yakini tumemuumba mwanadamu kutokana na asili ya udongo, kisha tukamjalia awe tone katika kalio madhubuti, kisha tukakiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama, kisha tukaiumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Allah mbora wa uumbaji. Ndugu zangu katika imani, itizameni hii aya namna ilivyokuja Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza katika Suratul Mu'minin. Kwa yakini tumemuumba mwanadamu kutokana na asili ya udongo. Sio hivyo tu, kisha tukamjalia awe tone katika kalio madhubuti. Kwa maana Allah akamweka katika sehemu ambayo ni madhubuti, sehemu hiyo haiwezi ikaharibika. Kisha tukaiumba tone kuwa damu iliyoganda. Kwa maana lile tone lile la manii Allah tabaraka wa taala akalijalia kuwa ni tamu, ni tone kuwa ni damu iliyoganda na kadhalika, na tukakiumba damu au tukaiumba damu kuwa ni pande la nyama, kisha tukaiumba pande la nyama kuwa mifupa, kwa maana wakasauna li'idhama lahma, ile mifupa tukaivisha nyama, tukaiwekea nyama, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Allah mbora wa waumbaji. Hii ndio hali ya mwanadamu anayopitia. Ndugu zangu katika imani, hii mizunguko saba ambazo Mwenyezi Mungu mtukufu ameitaja katika aya hii ni kwa ajili ya kumuumba mwanadamu kabla ya kupulizwa roho ndani yake. Na Ibn Abbas, Allah amwie radhi, alikuwa akisema mwanadamu ameumbwa kutokana na mizunguko saba. Kisha akasoma aya hii, aya ambayo tumeisoma hivi punde katika Suratul Mu'minin, na akaulizwa kuhusu kutengwa, hivyo akasoma aya hii. Kadhalika akaisoma aya hii ambayo tumeisoma, mmeisikia tulikuwa tukiisoma mbele yenu. Kisha akasema, je, kuna mtu ameumbwa kuwa na sifa hizi? Na katika riwaya amesema, je, inaweza kufa nafsi bila kupitia umbile hili? Wanachuoni wamejengea kwa hadithi hii hukumu nyingi, kwa maana hadithi hii tuliyoisoma inayopitia mapitio ya kuumbwa mwanadamu, wana wachuoni wamejengea kwa hadithi hii hukumu nyingi. Miongoni mwao ni kundi la mafaqihi. Kundi la mafaqihi kwa maana kundi la wanafiqhi wa chuoni wanasema ya kuwa wanasema kundi la mafaqihi kwamba mwanamke anaruhusiwa kutoa mimba iliyomo tumboni mwake maadamu roho haijapulizwa ndani yake, yaani muda wa kuwa kiumbe kile hakijapuliziwa roho, wakasema kwamba mwanamke aruhusiwa kutoa mimba, na wakaifanya kama kuiondoa, ambayo ni kauli dhaifu. Kauli hii ya kuondoa mimba ambayo mtoto hajapuliziwa roho ni kauli dhaifu katika kauli za wanachuoni. Kwa hiyo kauli hii twaiacha pembeni, kauli hii tunaiacha pembeni. Mimi nimeileta kwa ajili ya kupata elimu kwamba kwa maana kwamba kuna baadhi ya wanachuoni wameruhusu mwanamke kutoa mimba ikiwa kiumbe kile hakijapuliziwa roho. Kwa hiyo kauli hii nimeileta pamoja na kuwa ni dhaifu, ili tujue kwamba kuna kauli dhaifu inayosema hivyo, kwa sababu kichanga kilazaliwa kikiwa kimeungana, yani kile kichanga ambacho kimezaliwa kutokana na kuungana. Kuna tone la manii, kuna tone la damu, kuna tone la nyama, kisha kuna mifupa ambayo imevikwa nyama, kikatokea nini? Kiumbe. Kwa hiyo wanasema kauli hii ni dhaifu kwa sababu kichanga kilizaliwa kikiwa kimeungana, na katika asli hakuna mtoto kabisa. Na ukiangalia asli kabla ya tone lile na kuwa hakuna mtoto. Na wenzetu wamesema kuwa mtoto akiganda basi haijuzu kuitoa kwa sababu alizaliwa akiwa ameungana, tofauti na tono la manii huwa bado halijaumbika. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wamesema haifai kwa sababu pande lile la nyama ambalo halijapuliziwa roho asili yake lilikuwa ni tone la manii, kwa maana maji safi. Kisha baada ya hapo likawa limetokea baada ya kuwa pande la nyama kisha mifupa, kisha likavikwa nini? Nyama, na akatokea kiumbe. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema haifai kutoa mimba kwa namna yoyote ile, isipokuwa upatikane udhuru wa kisheria unaomruhusu, ikiwa yule mwanamke yule pengine inawezekana Akaachia ile mimba, akadhurika kwa kuiacha ile mimba tumboni. Wanachuoni wanasema kwa hali hiyo ataruhusiwa kuitoa mimba ikiwa bado kiumbe hakijakamilika, na hata kama kitakuwa kimekamilika kiumbe, ikaonekanika mimba ile ina madhara kwa mama, inaweza kumpotezea uhai, basi anatakiwa aiondoe kwa mujibu wa sheria. Na miongoni mwa sababu ni kwamba mwanamke anapoharibu mimba baada ya miezi 4, yani mwanamke atakapoharibu mimba baada ya miezi 4, yule mtoto atakapotoka katika tumbo hakika huoshwa na atasaliwa kwa kuwa amepulizwa roho kisha akafa. Yani amesema kwamba yule mtoto atakapokufa katika tumbo baada ya miezi 4, kwa maana akafa akafia tumbo mama yake, basi yule mtoto ataoshwa na ataswaliwa. Na hiyo ameujengea hoja kwamba kuonyesha ile kilikuwa ni kiumbe pamoja na kuwa ameshapuliziwa roho, lakini kabla ya hapo kwa kuangalia ule muunganiko wakasema kwamba haifai kutoa mimba, na hiyo ndio kauli yenye nguvu ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tubakie nayo, kwamba kutoa mimba si jambo zuri, ni jambo ambalo sheria imelikemea, na ikitokea kama hivyo mama anatakiwa afanye hivyo kwa dharura, kwa mujibu wa maelekezo ya wanachuoni wa Kiislamu. Na imepokewa na zaidi ya mwanachuoni mmoja kutoka kwa Ahmad kwamba amesema atakapofikisha miezi 4 na siku 10, katika siku 10 hizo anapulizwa roho na kisha ataswaliwa. Ni katika hukumu zile mtoto baada ya kufikisha miezi 4 na siku kadhaa, kwamba akitoka tumboni mwa mama yake basi huyo huoshwa na kuswaliwa. Na hivyo amesema Ibn Musayyib alipoulizwa kuhusu eda la kufiwa, alipoelezwa eda la kufiwa mwanamke kwa kuwa limefanywa ni miezi 4 na siku 10. Ni kwa nini ni siku 10? Akasema anapulizwa katika hizo roho kuandikwa kwa maneno. Hakika maandishi yaliyopokewa katika hadithi ambayo anaandikiwa mtoto mchanga akiwa tumboni kwa mama yake, sio maandishi ya makadirio ya kuumbwa viumbe yaliyotajwa katika neno lake Allah, hautokei msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu ila umekushaandikwa katika kitabu kabla hatujaumba. Al-Hadid sura aya ya 22. Kama ilivyopokelewa katika Sahihi Muslim, ikipokewa na Abdullah ibn Amru akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika Allah alikadiria makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Maneno haya amesema nani? Abdullah ibn Amru, ambayo amepokea hadithi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hakika Allah alikadiria makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Nambari 3, furaha na huzuni. Furaha na huzuni. Imekuja katika hadithi kwamba maandishi yanajumuisha dalili ya furaha au huzuni ya mtu, na imekuja maana hii katika hadithi nyingi. Imekuja katika sahihi mbili zilizotoka kwa Ali bin Abi Talib, Allah amuwe radhi, kutoka kwa Mtume wa Allah, sala na salamu zimwendee, amesema hakuna nafsi iliyozaliwa isipokuwa imeandikiwa mahali pake peponi na motoni. Kwa maana hakuna nafsi yoyote inayokuja duniani isipokuwa Allah alishaiandikia mahali pake, ima peponi au motoni. La sivyo itaandikwa kuwa ni njema au mbaya. Mtu mmoja akasema, ewe Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, je, tusitegemee kitabu chetu na tuache kufanya matendo? Akasema, fanyeni, Fanyeni, kila mmoja amesahalishiwa, kwa maana Allah amemfanyia wepesi kwa aliloumbiwa na Allah. Yani Allah amemfanyia kila mmoja wenu wepesi kwa lile ambalo ameumbiwa. Ama watu wema wamesahilishiwa, kwa maana wamefanyiwa wepesi kufanya matendo ya watu wema, na ama watu wabaya wamesahalishiwa matendo ya watu wabaya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasoma, ama mwenye kutoa, ama man ata wattaqa, ama mwenye kutoa na akamcha Allah na akaliafiki neno lililo jema, Allah anasema tutamsahalishia yawe mepesi, yani atamfanyia mambo yake yawe mepesi. Ama mwenye kufanya ubakhili na akajitosheleza na akakanusha lililo jema, tutamsahalishia yawe mazito. Allah tabaraka wa taala hapana anaelezea mtu ambaye atamsha Allah tabaraka wa taala, lakini pia akawa sio bakhili. Allah tabaraka wa taala anasema atamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Ama yule ambaye nafsi yake ni bakhili, sio hivyo tu, na akalikadhibisha, akalikataa neno la tauhidi, kwa maana akalikataa neno la la ilaha illa Allah, kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, akalikanusha. Allah tabaraka wa taala akasema naye tutamfanyia wepesi katika mambo mazito, kwa maana Allah atampa mambo mazito kweli kweli, na mwisho wake mtu huyu ataishia mahali pabaya. Katika hadithi hii ambayo tumeisoma huko nyuma, uzuri na uovu tayari ameshaandikwa, kwa maana mema yalikushaandikwa, kwa maana kuwa ukiwa ni mwema tayari ulishaandikwa katika kitabu cha watu wema. Ikiwa wewe ni muovu tayari umeshaandikwa katika kitabu cha watu waovu. Na hii sio kwamba ukishaandikwa katika waovu kwamba Allah tabaraka wa taala anajua kila kitu, manake yeye ndiye ameumba viumbe, ajua huyu atakuja kuwa mtu mwema, ajua huyu ataja kuwa mtu mbaya, mtu muovu. Kwa hiyo tunaposema imeshaandikwa, sio kwa maana kwamba ameshakadiriwa. Hapana, Allah ajua nafsi hii hata ifanyeje haiwezi kuongoka, nafsi hii itakuja kuongoka kwa sababu Allah tabaraka wa taala ya'lam ma fi sudur, ajua yaliyomo katika vifua vya watu. Kwa hiyo tunaposema haya haina maana kwamba mtu huyo ameshaandikwa kwamba akafanya ubaya atafanya ubaya. Hapana, isipokuwa Allah taala tabaraka wa taala kwa ujuzi wake na elimu yake ajua mtu huyu anayezaliwa kiumbe hichi, ajua huyu mwisho wake utakuwa ni wema, ajua huyu mwisho wake utakuwa ni mbaya. Kwa ni jambo ambalo halina mashaka. Maana tunasema katika hadithi hii uzuri na uovu tayari yameshaandikwa, na kwamba hili limeamuliwa kabla kwa mujibu wa matendo, na kwamba kila mmoja amerahisishiwa kwa aliyoumbiwa, ambayo ni sababu ya uzuri au uovu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi wanadamu tujitahidi kufanya amali, matendo yaliyo mema, matendo yaliyo mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadiri mwanadamu anavyojitahidi kufanya mema, basi Allah tabaraka wa taala humjalia mja huyo kuyafanya hayo yaliyo mazuri. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa haishi aachi kusema ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, Thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako, nisije nkayumba nkaelekea kushoto wala kulia. Huyu ni mtume wa Allah, ndugu zangu Waislamu, huyu ni mtume wa Allah ambaye neno hili alikuwa haliachi. Je, mimi na wewe ambayo tunasikiliza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, adumu kuyasema maneno haya, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Haya ni maneno alikuwa akiyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na wewe ndugu yangu Muislamu unayonisikiliza, maneno haya usiyaache kuyasema, ikiyabidi yaseme hata katika sijida, pale unaposujudu katika swala, katika sijida ya sala unaposema subhana rabbiyal ala, ametakasika Mola aliye mtukufu, ametakasika aliye Mola aliye mtukufu. Basi ukishamaliza zile tasbih seme ya Rabbi ya muthabbit ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Unamwomba Allah auache moyo wako katika dini yake na uthibiti katika dini. Manake leo waweza kuingia jioni kama alivyosema Ibn Umar, ukaingia jioni hali ya kuwa wewe ni Muislamu, kesho ukaamka hali ya kuwa wewe ni kafiri. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akidumu katika hali hii, ikiwa ni mtume wa Allah, amechaguliwa na Allah, amerehemewa na Allah, amesamehewa na Allah na ameahidiwa pepo. Je, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu unayonisikiliza, tufanye bidii katika dini ya Allah, tufanye bidii katika kuisoma dini ya Allah, tufanye bidii katika kumtambua Allah, tufanye bidii katika kujua elimu ambazo zinabatilisha matendo ya mwanadamu ikiwemo ushirikina. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuzungumza mazungumzo haya yanayoonyesha kwamba matendo ya mwanadamu yalishaandikwa, ni sawasawa kama ni mwema au ni muovu, inasema swali lililozishwa hapa na sahaba ni kwamba ni alilosema huyu sahaba katika hadithi hii, ikiwa matokeo ya kila mtu yanajulikana, je, ni mtu wa peponi au motoni, basi kwa nini afanye kazi? Yaani asema sahaba aliuliza, ikiwa ishajulikana huyu ni wa motoni, huyu ni wa peponi, je, kuna haja gani ya kufanya hizi ibada? Kuna haja gani ya kufanya haya matendo? Kuna haja gani ya kuswali? Kuna haja gani ya kutoa zaka? Kuna haja gani ya kufunga? Kuna haja gani ya kufanya kadha wa kadha, na ili hali ya kuwa matendo haya yalishaandikwa na ishajulikana, fulani wa motoni, fulani wa peponi. Swali hili aliulizwa Mtume zaidi ya mara moja. Swali hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi ya mara moja, na jibu lake lilikuwa ni lile lile na halikubadilika. Lipi hilo? Akasema, fanya kazi, kwani kila mmoja amesahilishiwa kwa alichoumbiwa. Kwa maana fanya kazi, kwa maana jitahidi, kwa maana jitahidi, jitahidi kwa kufanya amali njema. Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi kulifanya hilo jambo jema. Kwa nini? Kwa sababu umejitahidi kufanya jema, basi naye akufanyia wepesi kuliendea hilo jambo jema. Lakini wewe nafsi yako ikawa nzito, ukaona jambo hili mimi siliwezi, basi naye Allah atakufanyia uzito hivyo hivyo. Na ndio maana utawaona wacha Mungu wao ni wepesi kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala. Kama ni kuswali waswali, kama ni kutoa zaka watoa zaka, na wakiwa mali huwa wacheleweshi kwenda kufanya ibada ya hija, kwa sababu Allah Amezifanya nyoyo zao ni nyepesi, kwa sababu wao na wao wameyafanya hayo kuwa ni mepesi katika nyoyo zao. Lakini ukalifanya hilo kuwa ni gumu ndani ya moyo wako, wallahi na wewe utaona kuna ugumu wa kwenda kuhiji. Utaona kwamba nikienda kuhiji mali yangu itamalizika, mali yangu itakwisha, nitakuwa sina tena kitu. Kwa sababu gani? Umeifanya nafsi yako ikawa nzito, naye Allah tabaraka wa taala akajalia hivyo hivyo. Kuna aya ndani ya Qur'ani inasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, hakika wale ambao wanapambana kwa ajili yetu, wale ambao wanajitoa kwa ajili yetu, basi sisi tutaongoza katika njia yetu. Haya ni maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usilale, jitahidi kufanya mema. Allah atakufanya wepesi ndani ya moyo wako kuyatekeleza hayo yaliyo mema. Ndugu zangu katika imani, tunahitaji kubainisha maana hii na kuileta karibu akilini, na sunna iliyotakasika imetutosheleza mzigo wa utafiti. Katika hadithi ifuatayo yamo yenye kutuliza vifua. Katika hadithi ambayo tutaisoma yamo ambayo yanatuliza vifua. Kutoka kwa Abu Huraira amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee, alitujia tukiwa tunajadiliana juu ya qadari. Abu Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwajilia siku moja wakijadiliana kuhusiana na qadari, akakasirika mpaka uso wake ukawa mwekundu kama kwamba mashavu yake ni makomamanga. Yani Mtume uso wake ulibadilika baada ya kutuona sisi tunajadiliana kuhusu qadari. Akasema, mmeamrisha kwa hili? Yani Mtume akawauliza maswahaba, mmeamrishwa kwa hili? Kwa maana mmeamrishwa kujadiliana juu ya qadari, mmepewa ruhusa hiyo, nimekuruhusuni kujadiliana jambo la qadari. Ama kwa hili ndilo nimetumwa nalo kwenu. Yani awauliza, hili mnalojadiliana kuhusiana qadari ndilo mimi mtume nimetumwa kwenu nyinyi nalo hilo jambo hilo mnajadiliana. Hakika waliangamia. Mtume akawaambia, hakika waliangamia waliotangulia kabla yenu wakati walipozozana, wakati walipozozana juu ya jambo hili, niwakatazeni na wakatazeni, kwa maana ninawakatazeni na wakatazeni, jambo hili msilirudie tena, msizozane tena juu ya jambo hili, msirudie, msirudie. Sahaba zangu, jambo hilo msilirudie. Ndugu zangu katika imani, tulisema na kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka kwenda kwa maswahaba zake huku wakizozana kuhusu qadari. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakuta maswahaba zake wakizozana kuhusiana na qadari. Huyu anaondoa aya na mwingine anaondoa aya, yaani mwingine anaondoa aya au mwingine analeta aya au mwingine anafanya hivi, maana yake wazozana. Na unajua mjadala ukishaanza baina ya Waislamu, kana kwamba katika uso wake pana tunda za makomamanga. Yani ndio maana pale Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoona tu jambo hilo akawaambia, ninawakatazeni na wakatazeni, msibishane juu yake. Imepokelewa na nani? Na Alimamu At-Tirmidhi, hadithi ambayo ilikuwa imepita. Na maelezo haya ya chini ni maelezo hayo hayo ya hadithi hii ambayo mwanzo wake tulisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ile hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, naomba tusikilizane vizuri.
Mtume wa Mwenyezi Mungu alitujia tukiwa tunajadiliana juu ya qadari, akakasirika mpaka uso wake ukawa nini? Mwekundu, kama kwamba mashavu yake ni makomamanga. Akasema, mmeamrishwa kwa hili, kwa maana nyinyi maswahaba mmeamrishwa kujadiliana juu ya qadari, ama kwa hili ndilo nimetumwa nalo kwenu, kwa maana jambo hili la kujadiliana nyinyi juu ya qadari ndilo mimi mtume nimetumwa kwenu nalo. Hakika waliangamia waliotangulia kabla yenu. Kwa nini? Wakati walipozozana juu ya jambo hili, Mtume akawaambia, na wakatazeni, na wakatazeni, msibishane juu yake, kwa maana msibishane juu ya neno la nini? La qadari. Hadithi hii alipokea alimamu au amepokea alimamu At-Tirmidhi. Na kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah muiradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kwa maswahaba zake huku wakizozana kuhusu nini? Qadari. Huyu anaondoa aya na mwingine anaondoa aya, kana kwamba katika uso wake pana tunda za makomamanga. Na akasema, je, haya ndiyo mlioamrishwa? Yani Mtume awauliza maswahaba zake, kwa jambo hili ndilo mmeamrishwa nyie mwazozana juu ya qadari, au kwa haya ndiyo mliotumwa? Kwa ndio mliotumwa? Yani nyie mmetumwa mfanye jambo hili la kuzozana juu ya qadari, kuzoganganisha aya za kitabu cha Allah. Hakika walifikia umma kabla yenu kwa haya, nyinyi kwa hili siyo chochote. Tazameni mlioamrisha muyafanyie kazi, na mliokataza mukomeke nayo. Kwa maana mliokatazwa yaacheni, msiyafanye. Nyie mnajadiliana juu ya qadari. Je, mimi nimetumwa kwa jambo hilo la qadari, nyie mzozano kwa ajili ya jambo hilo? Ebu acheni, nimekukatazeni, nimekukatazeni jambo hilo, msilifanye, msilirudie tena. Walikuwa kabla yenu waliangamizwa kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, hebu angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sahaba zake namna yalivyokuwa. Kabla ya hatujamaliza kabisa, tunaomba hebu tuangalie faida zinazopatikanika katika hadithi tuliyoisoma. Katika hadithi tuliyoisoma yako mambo mengi yanayopatikanika. Kwanza, katika hadithi hii tumepata mambo yafuatayo: alhathu ala dua bithabati ala din, kuhimiza kufanya dua kwa ajili ya kuwa na ithibati katika dini. Kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa aachi dua hii, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo ithibitishe au ithibitishe dini yako juu ya moyo wangu, nisiwe nikawa nayumba yumba. Kwa hiyo faida tunayochukua katika hadithi hii ni kupata ithibati, kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe ithibati katika dini. Wakana sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimwomba Mola wake juu ya jambo hilo mpaka anaondoka duniani. Mpaka anaondoka wapi? Duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa haachi dua hii inayosema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo ipe ithibati dini yako ndani ya moyo wangu. Faida ya pili tunayopata katika hadithi hii, kuhimiza juu ya kumwomba Allah asitupe mwisho mbaya. Yani tumuombe Allah tabaraka wa taala asitupe mwisho mbaya wa kuondoka duniani. Yani mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, tumuombe Allah asitupe mwisho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu wema waliotangulia miongoni mwa masahaba walikuwa wakihofia sana na kuwa na mwisho mbaya. Walikuwa wakihofia sana na kuwa na mwisho mbaya, mpaka wakasema baadhi yao, hakuna kitu kinachotoa sisi machozi, hakuna kitu kinachotoa sisi machozi isipokuwa tunahofia kuwa na mwisho mbaya. Na Ibn Rajabu Alinukuu maneno mengi ya wanachuoni kuhusiana na hilo ambayo yanabainisha hofu ya wema waliotangulia kutokana na mwisho mbaya. Kwa hiyo mimi na wewe katika hadithi hii tuliyoisoma tunapata faida ya kwamba tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe mwisho ulio mzuri. Kwa hiyo inampasa kila mja katika sisi asidanganyike na matendo yake au na wema wake anaofanya, akajiona yeye ni mbora, akajifanya yeye, akajiona yeye ni mcha Mungu. Hapana, siku zote ujihisi kwamba wewe una mapungufu katika ucha Mungu ili uzidishe ucha Mungu. Kwa hiyo usidanganyike na matendo yako, usidanganyike na ibada yako unayoyafanya, bali inakupasa wewe saa zote uwe na hofu na umtarajie Allah tabaraka wa taala akupe mwisho mema. Faida ya tatu tunayoipata katika hadithi hii, hakika matendo ni sababu ya kuingia peponi au motoni. Matendo anayofanya mwanadamu yatamfanya yeye ima aingie peponi au aingie motoni. Jambo la nne, faida tunayoipata katika hadithi iliyotangulia, tumepata faida namna ya kujua mwanadamu anaumbika vipi ndani ya tumbo la mama yake. Kwa maana tangu tendo la ndoa linafanyika, manii yale yakatoka, baada ya manii likatokea tone la damu, baada ya tone la damu likatokea tone la nyama, baada ya tone la nyama Allah akaleta mifupa, mifupa hiyo kisha akaibandika nyama, kwa maana akaiwekea nyama. Kwa hiyo katika hadithi hii tumepata faida namna ya mwanadamu, namna anavyoumbwa. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine ya kushukuru neema hii ya Allah tabaraka wa taala, na mwanadamu akaumbwa katika umbo zuri. Faida ya tano katika hadithi hii, hakika uovu na wema, hakika uovu na wema hakuna yoyote anayejua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Uovu na wema hakuna anayejua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Faida ya sita tunayoipata katika hadithi hii ni kuapa juu ya habari ya kweli. Unapokuwa kuna habari ya kweli uwe unaapa, kwa maana ili mwenye kusikiliza habari ile ajue kwamba unalolisema kwamba ni kweli. Kwa hiyo kuapa juu ya habari ya kweli ili kuitilia nguvu ile habari unayosema kwa anayekusikiliza wewe, ndio faida nyingine tumeipata katika hadithi hii. Faida ya saba ni kuwa na utulivu katika kupata riziki. Kuwa na utulivu ya kupata riziki, kwa maana ya kwamba wewe unajua riziki yako Allah tabaraka wa taala alishaikadiria. Vyovyote utakavyofanya hutopata katika riziki isipokuwa kile Allah tabaraka wa taala amekukadiria ndicho utakachokipata, vinginevyo utakuwa unajisumbua. Kwa hiyo al-itminan, kwa maana kuwa na utulivu juu ya nini? Juu ya riziki ambayo Allah tayari ameshakupangia. Na vile vile kuwa na kinai. Kuna kinai kwa maana kutosheka na kile ambacho Allah amekukadiria, pamoja na kutafuta sababu mbalimbali za kutafuta riziki. Usikae tu chini ukasema basi bwana Allah ndivyo alivyonikadiria. Hapana, unatakiwa ufanye sababu, utafute sababu moja, ikikushinda hii tafuta sababu nyingine, lakini upite katika mapito ya halali na si katika mapito ya haramu. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa atafute sababu ya kupata riziki, na kule kutafuta sababu haina maana ya kwamba unapupia hiyo sababu halafu ukawa waiuza dini yako kwa ajili ya kupata tonge la kula. Hapana, hapana, haina maana hiyo. Sababu ya kutafuta sababu ya riziki, Ni sababu ya halali ambayo haitakutoa wewe nje ya dini yako. Manake inawezekana ukasema ni sababu ya kutafuta riziki, ukaenda kufanya hata ambayo hayafai kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutafuta donge la kuingiza, tonge la kuingiza mdomoni. Faida ya nane katika hadithi hii ambayo tuliisoma kwenu nyinyi ndugu zangu, kwamba maisha yako mikononi mwa Allah. Maisha haya tunayoishi yako mikononi mwa Allah, na hakuna yoyote, hakuna kiumbe chochote kitakachoondoka duniani mpaka umri wake utimie hapa duniani. Kama umeandikiwa miaka 20 ni hiyo hiyo, kama ni 40 ni hiyo hiyo, kama ni 60 ni hiyo hiyo, kama ni 70 ni hiyo hiyo. Usije ukamuona mwenzako ameishi miaka 80 na ukasema utaishi miaka 80. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Hutaishi isipokuwa miaka yako ambayo Allah amekukadiria hapa duniani. Kama ni 20 ni hiyo hiyo, kama ni 40 ni hiyo hiyo, kama ni 60 ni hiyo hiyo, kama ni 65 ni hiyo hiyo, haitaongezeka wala haitozidi. Na kwa ajili hiyo mwanadamu anatakiwa asimuogope mwanadamu mwenzake, au asiogope chochote kile, asimuogope yoyote ile isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Amuogope Allah tu peke yake, asimuogope mwingine, na awe ni shujaa kwamba analolifanya ana uhakika nalo. Kwani wako watu wafanya jambo kwa sababu ya kuogopa watu. Kala, ukifanya hivyo unaingia katika shirki ndogo, unaingia katika riaa, kwa maana walifanya jambo lile kwa ajili ya kumhofia fulani. Utakuwa unafanya shirki, na shirki mahali pake ni motoni, mahali pake ni motoni. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, hadithi hii imetufundisha uhai wa binadamu, uhai wa kiumbe chochote uko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, na kwamba hapa duniani hakitaondoka kiumbe chochote isipokuwa mpaka siku yake ifike. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa asimuogope yoyote ile isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na mwanadamu awe shujaa hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na faida ya tisa. Faida ya tisa inasema matendo mabaya na mazuri ni alama. Matendo mabaya na mazuri ni alama, na siyo bimujibat, siyo mambo ambayo ni mujibati anayemwajibisha mtu. Hizo ni alama tu, kwa maana alama za mtu ambaye anatoka duniani, kwa maana alama zinazoonekanika, sio nini? Kwa maana tumesema matendo mema na matendo mabaya ni nini? Ni alama, na sio nini? Na sio mujibati. Kwa maana mujibati anakusudia hivi, alama katika ile hadithi ya tuliyopita inasema hivi, inawezekana mtu anafanya matendo mkamuona huyu ni mtu wa peponi, lakini kumbe kiuhalisia yeye ni mtu wa wapi? Ni mtu wa motoni. Na mkamuona mtu kama vile huyu bwana matendo yake anavyoyafanya ni mtu wa motoni, mkamhukumu kwamba yeye ni mtu wa motoni, kumbe sivyo hivyo. Zile ni alama tu, lakini sio mujibu, sio mujibati ambao kwamba anawajibika kwamba ataenda kuingia motoni au ataenda kuingia peponi moja kwa moja. Kwa hiyo yale matendo ambayo wanadamu wanayahukumu kinje nje, kidhahiri, kwa muonekano, inawezekana nyewe mtu mwamdhania ni mtu wa motoni, kumbe si mtu wa motoni, ama muona huyu ni mtu wa peponi, kumbe sio wa peponi. Ikawa kinyume chake, yule wa motoni mnamdhania wa motoni akaingia peponi, na yule mnamdhania ni wa peponi akaingia motoni. Kwa ndio maana akasema matendo mabaya na mazuri ni alama tu, wala si matokeo ya mwisho wa mtu. Kwa hiyo matendo mabaya na mazuri sio alama ya mwisho wa mtu. Nambari 10, Wanachuoni wamesema katika hii mizunguko ambayo mtoto anazaliwa kuanzia zile siku 40, siku 40, siku 40, ni kwa ajili ya kumuonea mama huruma, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hashindi kuumba kitu hicho kwa siku moja, lakini ni kumuonea mama huruma ili vitu vile viende taratibu, lakini Allah hashindi kuumba viumbe hivyo kwa mara moja. Faida nyingine tunayoipata ya 11 ni kwamba wanachuoni katika hadithi iliyopita wameruhusu kuondoa mimba muda wa kuwa kiumbe hakijapuliziwa roho. Ni faida tunayopata hivyo, lakini wakapima juu ya hilo kuonyesha kwamba kiumbe bado hakijakamilika, kinaweza kikaporomoka saa yoyote. Lakini hili baadhi ya wanachuoni wanalirejesha, wanasema mtoto anaanza akiwa ni manii baada ya kukaa katika ufuko wa uzazi wa mama, kama inavyoshuhudia hilo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema inapopita tone la manii siku 42, siku 42, na katika mapokezi mengine siku zaidi ya 40 au ni siku zaidi ya 40, Allah anampeleka malaika, anampa yule kiumbe sura, kwa maana sura yake, na anaumbwa masikio yake na macho yake na ngozi yake na nyama yake na mifupa yake. Na hili ndio ushahidi katika elimu ya kisasa, hata wanasayansi wanakubali hivyo ndivyo mwanadamu anavyoumbika. Kwa hilo Ibn Rajab akasema katika faida tunayopata katika hadithi hii, wameruhusu baadhi ya wanachuoni wa kifiqhi kwamba mwanamke anaweza akaitoa mimba katika tumbo lake muda wa kuwa hajapuliziwa roho, na hii ni kauli dhaif, kauli ambayo haina ushahidi kama tuliopita katika darasa zetu tulizozungumza huko nyuma, lakini natoa katika faida hizo. Kadhalika mtoto anapowekwa sura na mpaka anatimia, hiyo ni kuonyesha uzuri wa Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wake. Na faida ya 12, kuna kuzinduana, kuna kupeana habari kwamba kufufuliwa ni kweli, kwa maana ambaye anaweza kuumba anaweza kadhalika kufufua, kwamba kufufuliwa kupo na ni kweli, kwa sababu aliyeweza kuumba mwanadamu kutokana na maji dhalili ambayo ni manii ni mwenye uwezo wa kumrejesha tena katika uhai wake. Na jambo au faida ya 13, baadhi ya wanachuoni wametoa dalili, wamesema kwamba mtoto atakapoporomoshwa, kwa maana itakapotoka mimba tumboni baada ya miezi mitatu, miezi minne, mtoto atakapotoka tumboni mwa mama baada ya miezi minne, anasema wanachuoni, mtoto huyo atasaliwa kwa sababu tayari alikuwa kishapuliziwa roho, anakuwa tayari kishapuliziwa roho. Na amelizungumzia hilo Said ibn Musayyib kama ilivyo katika mojawapo ya kauli ya Imamu Shafi'i na Ishaq. Hawa wote wamesema kwamba mtoto anapozaliwa baada ya miezi minne, huyo mtoto anakuwa alishapuliziwa roho, na kwa hiyo anatakiwa aoshe kisha na asaliwe. Ndugu zangu katika imani, kwa faida hizi ambazo tumezipata hapa, tunataraji kila mmoja wetu atazifuatilia vizuri na atazifanyia kazi ili tupate rehema za Allah tabaraka taala, na tumuombe Mola wetu atupe ithibati katika hii dini, tuwe ni wa kweli, Tuwe tunafanya mambo kwa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na kwa maelekezo ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tusiache kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe ithibati katika dini hii, tuwe na mwisho mwema. Ndugu zangu, tusidanganyike kwa matendo yetu tunayofanya mema ya kila siku au wema tunaofanya kwa watu, tusidanganyike nao, bali tujitahidi tufanye juhudi ya juu, tuzidishe ucha Mungu, tuzidishe wema kwa kadri Allah atakavyotuwezesha. Na kwa leo tunafika mwisho wa darasa letu. Tunaqulu wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.